Sisi tumejiandaa vizuri kwa sababu Yanga tumewaona wakicheza nusu finali na Simba. Yanga ni timu nzuri, timu bora na sisi ni wazuri. Kwa tumejiandaa kucheza vizuri kupata ile ngao.
Ukitazama kwa namna ambavyo
Ni kweli sasa kila mechi ina plani yake. Kwa hiyo tucheza na Siasia kwa plani ile na tutacheza na Yanga kwa plani nyingine, kwa sababu Yanga tuna tofauti na Siasia. Siasia ni timu nzuri lakini sio wazuri kama Yanga. Kwa hiyo Yanga tumeona uzuri wao. Kwa hiyo plani zetu tutazitengeneza kutokana na Yanga tulivyowaona. Ni kweli kwenye mpira kuwa na timu muda mrefu ni kigezo kimoja, lakini vile vile inaweza kuwa muda mrefu sio kigezo. Kwa hiyo sisi tunakubali kwenye hilo kwamba timu yetu ya muda mrefu, na ndio maana tumejiandaa mapema, tumepata mechi ya kirafiki nzuri, ni yetu tuchukue ubingwa. Sisi kwa mfano wachezaji kama wa Yanga sio wageni, ni wageni labda watu kwa kuwaona wao, lakini sisi tumecheza nao mwaka jana Uganda kwenye mashindano walikuwa wanacheza KBC. Kwa hiyo tumewaona na tumecheza nao, sisi tumewafunga nusu finali, finali tumecheza nao tumewafunga, kwa hiyo tunawajua. Kwa hiyo wachezaji ambao wao wanaona ni wageni hapa, sisi tumecheza nao kwenye mashindano yetu ya CAF yale tumeshinda, na sisi ndio tulikuwa mabingwa tukaenda kuwakilisha nani Ivory Coast. Kwa hiyo tunawajua. Kwa hiyo hatuna chochote kusema kwamba hatuwajui, labda tunaenda kucheza mechi sisi tumefunga, sisi sio kweli. Wale tunawajua na tushawafanyia kazi kwenye mazoezi. Kwa hiyo tunaamini wachezaji wakifanya vizuri maelekezo tutafanya vizuri. Tunaamini sisi mwaka jana tulipoteza kweli, lakini tumejipanga kuchukua hii ngao, na ndio maana tukacheza mechi za kirafiki za kimataifa tumecheza, za ndani tumecheza. Tulijua kama katika mambo mawili moja litatokea, kama sio Yanga Simba tutacheza nao finali. Kwa hiyo tunaamini kabisa tulivyojiandaa, tunaamini Mungu akituweka sawa na afya yetu ikawa njema kabisa, kesho pale dakika 90 itaongea. Tunao wachezaji wengine ambao mechi ile hawakucheza kutokana na matatizo madogo madogo. Tunaamini kutoka siku ile mpaka kufikia leo wako vizuri. Kwa hiyo tunaamini kabisa kama wataendelea kwa hivyo mpaka kesho wakiamka mabadiliko yatakuwepo.